Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri tena ya Ijumaa ya leo ambayo Mungu umetupa kibali cha kuweza kupata neema ya nafasi nzuri kusogea madhabahuni pako. Uhimidiwe Mungu wetu ambayo umetulinda, umetutakabari tangu asubuhi, umetujalia neema ya kuingia na kutoka, na ndio maana tuko hivi tulivyo tena. Jehova, uhimidiwe wewe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Uhimidiwe Mungu ambaye haulali. Uhimidiwe Mungu wewe usiyelala wala usiyesinzia wala huachi mguu wetu uweze kusogezwa. Tunakutukuza Mungu wa mbinguni kwa neema hii ya kipekee kabisa ambao Baba umeendelea kuiachilia juu yetu. Umetufadhili tangu asubuhi na ndio maana tuko hivi tulivyo tena. Baba yangu, ninalihimidi jina lako, ninalitukuza jina lako Mungu kwa neema hii ya kipekee kabisa ambao Baba unaitenda juu yetu. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Ninaomba majira haya na wakati huu Roho Mtakatifu ukanitumie tena kwa utukufu wako kwa ajili ya ujumbe wa kinabii ambao Roho Mtakatifu unaenda kunitumia kusema na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja kujifunza neno la Mungu. Mimi namtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akitutumia. Namshukuru Mungu sana sana kwa jinsi ambavyo pia ameendelea kuniwezesha kusema neno la Mungu kila wakati kwa kadiri ya utukufu wake. Mimi namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa sababu ameendelea kunisaidia, na ninasadiki kwamba kwa namna ya kipekee Roho Mtakatifu ameendelea kunihudumia pamoja nawe, na ndio maana tumeendelea kusonga mbele kwa pamoja. Kama utakumbuka juzi, uniwie radhi tu kwamba siku ya jana nilikuwa kwenye pilika za hapa na pale, na ndio maana sikuweza kukuletea ujumbe wa kinabii, lakini ninamtukuza Mungu kwa yote, namtukuza Roho Mtakatifu kwa yote, kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwa mwaminifu, na imempendeza tena jioni ya leo tena niweze kukuletea ujumbe mwingine tena wa neno la kinabii. Kama utakumbuka siku ya jana, siku ya juzi, nilisema nawe kwa ufupi namna ambavyo unaweza ukageuza makosa ambayo umeyafanya kwenye maisha yako yaweze kuwa mafanikio. Nilizungumza jambo hili kwa sehemu, ninaamini kwamba Roho Mtakatifu pia alikusaidia wewe kuweza kuelewa. Nilijenga msingi wa jambo hili na mimi nikataka niendelee kupiga hatua. Tuendelee kujifunza namna ambavyo tunaweza tukabadilisha makosa ambayo tumeyafanya yaweze kuwa mafanikio. Mpendwa mwana Mungu, mojawapo ya njia nzuri ya kuweza kupita kwenye hali hii, kubadilisha makosa ambayo huwa tunafanya kuwa muujiza, kuna mambo kadhaa ambayo niliyajengea msingi. Nikasema as long sisi ni wanadamu, lazima makosa tutayafanya. Lazima tutafanya makosa. Sisi ni wanadamu, kwa hiyo lazima tutafanya makosa. Na tunapofanya makosa lazima tukubali tunawajibika kwenye makosa ambayo tuliyoyafanya, Na tukiwajibika kwenye makosa ambayo tunafanya, yanaweza akatusaidia sisi kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mfano, unapojua kwamba kuna makosa umeyafanya kwa ajili ya jambo fulani ukalifanya kwa uvivu, ukijitambua, ukikubali kwamba umefanya makosa, itakusaidia wakati mwingine hautarudia kufanya makosa ya uvivu wa namna. Kwa hiyo nilijaribu kujenga msingi kwa sehemu na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Jioni ya leo ninataka nizungumze mambo kadhaa ambayo yanaweza kukusaidia pia kupita katikati ya makosa ambayo tunayafanya ili tuweze kufanikiwa zaidi. Na nitasema jambo moja. Ni lazima ukubali makosa yako. Lazima ukubali makosa yako. Na mara nyingi tunapofanya makosa, adui huwa anapata nafasi nzuri sana ya kutushtaki. Huwa anaanzisha mashtaka kuanzia kwenye dhamiri zetu. Anatuonyesha namna sisi ambavyo hatuwezi kufaa. Anatuonyesha namna ambavyo sisi hatuwezi, si lolote, si chochote mbele za Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo unapaswa kumnyamazisha adui kwa sababu ya ukiri wa neno la Mungu. Unajua, mara nyingi sio rahisi sana ukarekebisha kile ambacho hauwezi kukabiliana nacho. Sio rahisi. Kwa hiyo kuna namna, kuna njia kadhaa ambazo ninataka nizungumze nawe. Njia mojawapo ya kumnyamazisha adui, hebu kwanza kubali, tambua na ukubali kosa lolote ambalo umelifanya. Kwanza ukubali kwamba ni wewe. Sijui kama unaisha kukutana na watu wanafanya mistakes alafu hawataki ukubali kwamba ni wao wamefanya. Wanamtupia tu mtu mwingine. Kama umefanya ni vizuri ukapokea. Usijihesabie haki. Usijidanganye wewe mwenyewe. Biblia inasema kwenye Mithali sura 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Usikubali uruhusu utu wako wa kimwili ukusababishe ujidanganye. Ni muhimu sana kubali makosa, kubali makosa ambayo umeyafanya, kubali kuwajibika. Kubali, lazima ukubali, lakini unachukua sasa hatua ya ziada, unaenda kuungama makosa hayo mbele za Mungu. Maana Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni Mungu mwaminifu na wa haki, anaweza kutusamehe dhambi zetu na kutusafisha na huo udhalimu ambao tumeufanya. Unaweza ukapiga hatua nyingine ya tatu zaidi. Hebu ungama makosa yako hayo kwa wale ambao umewadhuru, umewaachia maumivu. Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kubali kukiri makosa yako kwa wale ambao umewaumiza kwa sababu ya makosa yako. Kubali. Unaweza ukapiga hatua nyingine ya nne ambayo inaweza ikakusaidia zaidi kumnyamazisha adui. Njia hiyo ni hii: usikiri makosa yako kwa mtu yeyote ambaye anataka kutumia makosa yako kama silaha ya kukuchapia wewe, kama silaha ya kukuangamiza wewe au kuangamiza wengine. Kwa mfano, kama kuungama kwako kunaweza kukaharibu ndoa yako au kukaharibu familia yako, ni bora ukaende kuungama mbele za Mungu pekee.
Bora uende ukaungame mbele za Mungu pekee. Na hili ninaweza nikakusaidia. Unajua ni jambo jema kuungama mbele ya viongozi wetu wa kiroho, mbele ya wachungaji wetu, lakini unapokaa katikati ya mchungaji ambaye anatumia udhaifu huo, makosa hayo kukuchapia na kukutandika viboko kupitia makosa hayo, ni bora usiende kuungama kwa mchungaji, uende ukakae na mchungaji wa wachungaji, Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Hatua ya tano ambayo unaweza ukapiga hatua nyingine ya mwisho ambayo ninaweza nikakuelekeza. Okay, nafikiri kabla sijatoka hapo, Biblia inasema kwenye Mithali sura 10 mstari wa 19 inasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Kwa hiyo ni bora ufanye akili kwa kukaa kimya kuto kwenda kumwambia mchungaji ambaye anaweza kana beba mambo na kuyasambaza hovyo hovyo. Nimeshapata kuona jambo hili, mama mchungaji akiambiwa jambo na washirika. Unajua kwenye makanisa washirika wa kike wanapenda kumwambia mama mchungaji ili aweze kupata hekima kutoka kwa baba mchungaji na kuweza, kuna baadhi ya mambo nafikiri watu ambao wanafahamu mambo ya ajenda wanaweza kanielewa vizuri. Kuna washirika wa kike wakati mwingine hawawezi kumwambia mchungaji wa kiume baadhi ya mambo, wanaona ni bora wapitishie kwa mama mchungaji. Sasa unaweza ukakuta unapitishia kule kwa mama mchungaji halafu unasambaa moto hatari sana. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema, jifunze kuelezea mpango wako kwa ajili ya kurejesha mahusiano vizuri kutokana na makosa yako. Mathalani, umewaumiza akina nani? Je, maisha yao au uchumi wao uliathirika kwa sababu ya makosa yako? Unaweza ukaenda ukawaeleza mpango wako wa namna ambavyo unataka kuhuisha, kurejesha mahusiano mazuri kwa sababu umekubali kukiri na kutubu. Wakumbuka makosa ambayo mtumishi wa Mungu Zakayo aliyafanya. Bwana Yesu alivyoenda kumtembelea kwenye ule mkuyu, Zakayo mwenyewe anakiri. Anasema, Zakayo akasema, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama nimemnyang'anya mtu kitu chochote kwa hila, namrudishia mara nne. Ule ulikuwa ni mpango mzuri wa kuleta urejesho, kufanya restoration ya mahusiano yake na watu aliowaumiza. Kwa hiyo weka mpango huo na Mungu ataweza kusaidia. Baba, ninakushukuru sana. Tunatamani makosa ambayo tumeyafanya yatusaidie kujijenga, tuweze kutengeneza mahusiano mazuri nawe Bwana, pamoja na watu ambao tuko nao kwenye maisha ambao tumewaumiza kwa namna moja au nyingine. Roho Mtakatifu, ninaomba neno hili likaweze kuleta mabadiliko ndani yetu. Namwombea mtoto wako hata usiku huu, ukamlinde, ukamtunze, msaidie makosa ambayo amekuwa akiyafanya, yamsaidie kupiga hatua katika kutumikia yeye, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Mungu usiku wa leo. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.